Na tunajua nini tatizo, kwa sababu kama kumaliza matatizo Zanzibar ni uchaguzi. Kwa watu wananchi wanapewa fursa ya kuchagua serikali wanayoitaka. Hilo tu, hakuna zaidi ya hilo. Na wote tunajua, hakuna kati yetu hapa tujui nini kinatokea wakati wa uchaguzi. Lakini wakati mwingine ndio naambia kuwa sema, nasema nasikiliza, wakati tunaona aibu kusema. Tuna aibu kusema kwa sababu jambo lenyewe ni zito na serikali ipo na watu wanaitii ile serikali. Unasema nini sasa? Wa kujirekebisha ni wale ambao wanajua hakika hatujashinda. Tumeingia kwenye uchaguzi hatujashinda. Lakini serikali yetu ili kutaka utangamano, kuondoa bugdha, kuondoa mauaji, watu wasiendelee kuuliwa, wanasema tunakubalini. Sasa hii ni iko kwa wale ambao wanachaguliwa, wajitizame vizuri. Ni hilo tu Sheikh Mohamed.
Naam, labda nikuulize pia Sheikh Mohamed, kwa sababu pia umeandika mengi kuhusu masuala ya tarehe ya Zanzibar na tarehe ya huko Afrika Mashariki. Swala ambalo lilikuwa limeulizwa na vijana hapo kabla ni kwamba, au mpoka na posti ili kwamba leo tutafanya maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Zanzibar, lilikuwa swala nisema kwamba kwa nini Wazanzibari mmekuwa muda wote hamushangirii uhuru wenu? Na maana nadhani kwamba, sijui watanikosoa wenzangu ambao washiriki hapa, nadhani hii ni mara ya mwanzo kwamba tumethubutu sisi Wazanzibari ambao tunatambua kwamba tarehe 10 Disemba 63 nchi yetu ilipata uhuru, ambao tunatambua kwamba tukio lile lilikuwa ni tukio la kweli katika historia yetu na nafasi yake. Nadhani mara ya mwanzo kwamba tumejikusanya kwa namna hii. Inawezekana huko nyuma tumejikusanya kwa njia moja au nyingine, lakini tumejikusanya hivi kilimwengu kabisa, kila mtu anatuona, hatuoni haya, hatuogopi wala hatufikirii kwamba yatakayotupata baada ya kuzungumzia, manake siku hii itakiwa ififishwe, haikuwepo. Lakini nakusudia kusema kwamba angalau hili nalo, angalau hili la Wazanzibari kukawa kazungumzia nchi yao, nalo pia linahitajia Sheikh Mohamed kwamba wawe na watawala ambao wanaambiwa si adhimisheni siku yenu, hata hili.
Mohamed, maisha si mepesi kiasi hicho.
Naam.
Ndio nikakwambia na kurudisha nyuma kidogo kuwa sisi hatuna tatizo. Watu wanapewa fursa ya kuchagua na tunakwenda kwenye chaguo, kwenye chaguzi. Tushafanya chaguzi 6. Ndio pale nikwambia Mohamed kwamba mwingine tunaona aibu kusema kwa sababu serikali ipo na wao wanajijua wameingia vipi, hakuna wasiwasi, na tunaamua kuitii kwa kuondoa ile isije tena ikavurugu, leo kakamatwa huyo, kapigwa huyu, tuondoe ile. Sasa sisi hatuna tatizo. Tatizo liko kwa hao ambao wako madarakani, lakini wanajijua wameingia vipi. Ndio ninapokuambia, na narudia tena Sheikh Mohamed, wakati mwingine tuna aibu kusema, tunabakia kimya, tunagusia gusia kama hivi, tukitegemea wao wana akili. Na kama alivyosema Profesa Ibrahim Noor, maana wako tayari, wao wako tayari kuingia motoni bila wasiwasi wowote kwa kuua Muislamu anamuua Muislamu, si kosa lolote, si kosa lolote. Sheikh Mohamed wakati mwingine atia sana uchungu ya mambo bwana. Ni hayo tu bwana.
Asante Somo, pole.
Tumalize bwana.
Asante. Asante, asante. Shukrani, asante. Naam, kutoka naam, Profesa Ibrahim Noor, naona mkono wako umeinua kabisa kabisa. Asante Profesa, karibu.
Zanzibar
Naam.
Kumeuliwa watu wengi sana. Kimbari, sio kama unanifahamu, nikikwambia kimbari, najua we mtu wa lugha unafahamu. Wameuliwa watu wengi sana, wanaume kwa wanawake, watoto wadogo kwa vizee. Wengine walikuwa majumbani mwao, hawana hata mkuki au mshale katika majumba yao, wameingiliwa. Kwanza wamerarua wanawake, wake za watu, wamerarua watoto bikra kwa vikosi, wameingiliwa mpaka majumbani mwao, wameuliwa. Na kabla ya kuuliwa, kama kulikuwa na wake za watu, wameraruliwa nyuchi zao, Kama kuna watoto bikra wameingiliwa kwa vikosi, halafu wote wamepigwa mapanga na kuuliwa. Pili, wamekamatwa watu kwa mamia wakati wa vizuizini. Mambo yalipotoatua wakachukuliwa watu kadhaa, watu wengi wamechukuliwa wakati wa magerezani, na wengine waliadhibiwa adhabu za kweli kweli. Kuna wengine mpaka leo akili zao hazijakaa sawa bado. Ukimtajia wewe nini, wewe tueleze habari ulipokuwa kizuizini, unamwona mtu anabadilika mpaka sura. Na mimi nimeshafanya mahojiano na wengi katika hawa jamaa. Tatu, na narudi nyuma kidogo, yote haya yaliyoanza, na nitakumalizia mpaka mwisho, tunarudi kule kule kwa Nyerere na Lukuvi. Kitu gani hasa kilichowafanya wakataka kuivuruga Zanzibar kwa jina moja? Unajua kitu gani kilikuwa kinawaudhi sana watu hawa?
Naam.
Kwamba kuna Waislamu wengi, Lukuvi anasema wazi wazi, na jambo alilofanya tokea mwanzo, wamevunja Uislamu. Uislamu unakataza, Ukristo unakataza kuua watu kiholela, au mtu mmoja huwezi kumuua bila kumpeleka korti na kila kitu. Kwa hivyo ile siku ya mwanzo ya mavamizi ile, na hayakuwa mapinduzi, yalikuwa mavamizi. Na mimi nitakupa hoja yangu sasa hivi, alafu nitarudi kwenye nukta yangu. Mapinduzi yanafanywa na watu wenyewe. Walokuja kufanya yale hawakuwa Wazanzibari, kina Okello, kina Mfaranyaki, sijui kina nani, hawakuwa Wazanzibari. Wakiua watu hata kwa idadi gani, wana matanga gani watu hawa? Na hawa na jamaa zao pale, matanga yao nini? Niambie wewe. Hata Karume alikuwa na matanga gani yeye? Ana jamaa zake gani pale? Tutataka kusema kweli, tutasema kweli. Sasa wameingia watu wakaanza jambo la mwanzo ukauliwa, kitu cha mwanzo kilichouliwa Zanzibar ni culture yake ya Uislamu. Fikiria uzuri, utizame kitu gani kilichouliwa baada zile nafsi za watu, utakuta kilichouliwa ni Uislamu. Maanake ukishamuua mtu kiholela, hakuna sharia tena, umeshavunja sheria za Kiislamu. Ukimwingilia mtu mwanamke umezini naye, yeye mwenyewe hataki, umemwingilia kwa maguvu, umetumia sasa hivi uhuni na maguvu hayo. Maanake Uislamu ukishamchukua mtu hujampeleka korti, unamfunga bure, umeshavunja Uislamu na Ukristo hapo. Ukichukua wewe nani hino kumuadhibu mtu, sasa watu wakaanza kuadhibiwa. Sasa watu wanafurahi, nyoyo zao zimefurahi kweli kweli, wanamtia mtu kitanzi. Ukiwasikiliza wenyewe wanavyokueleza hao utalia wewe. Tiwa mtu kitanzi, umeshafundishwa namna muda gani wanahesabu, alafu wanamwachia. Tuambie sasa, nani alikuwa anataka kupindua? Bwana, sikuwa nataka kumpindua mtu wala sijui. Watamwendelea kila siku, siku baada ya siku, wanaadhibiwa watu kinyama kabisa. Halafu ikitoka hapo wanavunja Uislamu kwa njia gani? Tuwanyang'anye mali zao. Nani kakwambia wewe katika Uislamu na Ukristo na Uyahudi na dini zote za kidunia unaweza kumnyang'anya mtu mali yake?
Lakini profesa, angalau kitu kimoja profesa, nasema kwamba ili tusisogee sana katika upande mwingine wa mada hii, maana mada hasa ilikuwa kuhusu hili tukio lenyewe hili la tarehe 10 Disemba na
Unajua, naam. Sasa turudi katika hayo matokeo hayo. Sasa wewe ukiwaambia watu turejeshe uhuru day 1963, unawafanya watake kueleza ukweli ambao hawataki kuueleza.
naam.
Wao hoja yao yote imejikita kwa huu si uhuru wa kweli huu. Umenifahamu bwana? Ndio tumeleta sisi kwa haya mambo tuliyofanya haya, huu ndio uhuru, huo ndio uhuru. Unafahamu bwana? Kudhulumu ni uhuru, kurarua wanawake ni uhuru. Uhuru wa aina gani? Hebu tuambieni sisi.
Sasa haya yote hawataki kuyazungumza, ndio maana wanasema tukubali sisi uhuru wa 1963. Yani tunachezeana maneno.
Lakini Profesa, umezungumzia kitu kimoja ambacho tukimalizia hapa ili tuweze kwenda kwa mtu mwingine, kwamba baada ya yote ambayo ametokezea Profesa haya, bado umezungumzia kitu pale mwanzoni ambacho ni muhimu cha maridhiano ya kweli wa Zanzibar.
Naam.
Maanake umesema kwamba lazima Wazanzibari watoke hapo walipo, na unadhani kwamba kwa namna gani katika hali kama hii ambayo unazungumza Profesa, hisia kali za yaliyotokezea nyuma na machungu yote yaliyopo haya, kwa namna gani katika hali kama hii panaweza kamwe kuwa na maridhiano ya kweli kwa Wazanzibari baada ya ikiwa kuna hisia kali kama hizi ambazo mfano wewe unazo?
Naam.
Naam, swali langu hilo kwa
Ni kitu kigumu lakini rahisi. Tuache kuzungumza hoja za kidunia, kwa sababu wengi sasa hivi katika sakaratul maut. Hao wenye waliokuwa na nguvu, hao wenye kuendesha serikali, waacha hawa vijana walioingia leo na jana, wale walioshika hivyo vyama hivyo wako katika miaka ya uzee, wakumbushwe. Tuache hoja za kidunia jamani, huko tunakokwenda hamkuwezi huko. Tuzungumze kitabu ambacho hakizungumzwi, tuzungumze au vitabu vilivyokuwa vizungumzwi. Zungumza kitabu kinasema nini. Sisi wengi ni Waislamu, tuzungumza Uislamu unasema nini, sio tunaingia katika hoja za kidunia. Manake sijui Karl Marx kasema nini, sijui nani kasema nini bwana. Hebu tuache upuzi huu, tuache upuzi huu. Yaani wewe Uislamu kwa kuinama na kuinuka mara tano kila siku, huo si Uislamu huo, ni exercise tu hiyo, ikiwa moyo wako haupo.
Asante
Tuwazungumzie watu nini jukumu letu kwa Mwenyezi Mungu bwana? Nini jukumu letu kwa Mwenyezi Mungu? Sio tunasema uongo kila siku, tunadhulumu kila siku. Mimi sitaki tena kusikia hizi hoja za kidunia, sina haja nazo mimi. Umeshaona bwana, natamani ningekuwa nimefikiria miaka 50 nyuma nikawa sizungumzi habari hiyo. Halafu kuna wengine wenye kujua naweza kutusomesha kama waliofungwa midomo, hawasemi kitu na wanajua Qurani juu chini. Waliofungwa midomo wanaona mambo gani haya? Hata wanaona aibu hata kuyazungumzia, kama alivyosema Mohamed Saidi. Sio upande wake tu, hata upande wa watu wa dini pengine wamekaa wanashtuka, ndio nini sasa inatokea hivi? Hebu tufahamisheni. Kwa hivyo turudi kwa Mwenyezi Mungu jamani. Siku chache kufunga na kufungua, hatupo duniani tena na huko hatukuwezi.
Profesa, asante sana, asante Profesa, asante, nashukuru sana, asante.